Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Katika moja ya interview zako nilishawahi kusikia ukiongea sana, ukimlalamikia sana mdogo wako ambaye mmemkuza wenyewe Temeke, Aslay, kwamba hana heshima na hana adabu, na ulizungumza sana kuhusu hilo swala na kusema yule ni mdogo wangu lazima nimkanye. Kuna vitu vingi sasa ambavyo vinaendelea kuhusu Aslay, Mimi ningetaka tu nijue wewe unaweza kulizungumza vipi, na imani ndio yuko sasa hivi yuko trending. Ukiingia kwenye mitandao yote ya kijamii sasa hivi utakutana na habari za Aslay, lakini naomba wewe umzungumzie kidogo Aslay kuhusu masuala ambayo yanaendelea.
Ya, nilimwambia kwa sababu mimi alikuwa chini yangu wakati Mkubwa na Wanae. Nilikuwa pale mimi ndo nasimamia nidhamu. Kwa nilivyoona Mkubwa na Wanae imevunjika na alivyoenda anapotea, ndio maana nikasema hana nidhamu kwa sababu sikumfundisha vile ambavyo anafanya. Ndio hayo.
Kwa mwenendo mzuri kabisa.
Sasa naona tena anapotea na kwenda tofauti, ndio maana nikabidi nimtafute. Sasa unamtafuta mtu anakukimbia. Unaambia njoo hataki. Kwa sababu yule ukisema mimi sio mdogo wangu, ni mtoto wangu. Unaelewa bwana? Kwa sababu ukimwona unamuita mtu umuelimishe, umwambie acha hichi, fanya hichi, hataki. Matatizo yanazidi kuwa makubwa, ndo hayo mnayoona. Toa mic yako.
Temba. Temba. Ah, blaza.
Sasa nini tena?
Ukiwa asubuhi umeamka, useme wote ambao tunakutana na Mheshimiwa Temba toka tunaanza kumjua mwanzoni mwa miaka 2000. Mheshimiwa Temba wewe ukiwa unapomuona lazima mdomoni awe na stick. Haijalishi kwamba umetoka kulala au umetoka wapi. Je, sasa hivi umetoka kula au ni tabia hiyo unayotoka lini?
Udasa hapa juu hapa.
Sema?
Hapo nimetoka kula sasa hivi udasa hapa. Bwana, bora uniondoe blaza Kasongo, wataniua.
Nilizungumza juzi na Mheshimiwa Sugu ambaye naye ni mkongwe kama wewe, nadhani unamfahamu Sugu na mmefanya mambo mengi kwa pamoja kwenye game. Sugu alizungumza kwamba wasanii wa zamani kama wamesahaulika hivi, akaanzisha ile nini ile heshima kwa wakongwe wa Bongo Flava.
Ni wazo zuri alifanya. Ni wazo zuri amefanya kwa sababu inabidi ipatikane sehemu ambayo wasanii wakongwe wataenda kusikilizwa na wakongwe wenzao, mashabiki wao wakongwe, na vijana nao waje. Hiyo haikuwepo, lakini yeye ameleta, ni kitu kizuri na hicho naona kinaendelea. Ni safi sana. Good idea amefanya, nzuri.
Jambo ambalo bado linajadiliwa sana kwamba wasanii wa zamani walifeli kusogeza game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kimataifa zaidi. Hii Mheshimiwa Temba unaionaje inavyoendelea kuzungumziwa?
Sisi wakati tunafanya hata kompyuta, mimi nimeanza kuimba kwa studio yenyewe hamna kompyuta inayotumika.
Miaka hiyo.
Mna rekodi hapo, mmekaa kama line hapo, kama mnachaguliwa na nani, na kiongozi anachagua labda timu. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda, hawa vijana ambao wapo sisi tumewatengenezea njia, na hata mabraza zangu mimi ambao wameanza nyuma wametengeneza njia, lakini vimadogo ambao wako sasa hivi wanaheshimu. Na mimi nikikutana nao nawapa heshima kwa pale wao walipofikia, waendeleze, kwa sababu hata sisi tuna watoto na wao wanazeeka ujue. Umeelewa bwana? Ukiangalia sasa hivi, angalia hata wanaofanya vizuri Diamond, Alikiba, Harmonize. Umeelewa bwana? Angalia wameanza kuhiti muda gani? Wana muda tena, washukuru Mungu wamehiti miaka mingi karibia 10 au 9. Sisi zamani sisi tunafanya ni miaka 4 tu, kwa sababu sisi ulikuwa ni hit song unatoa 2 ndani ya mwaka. Sasa hivi wanatoa, nimesikia muda uliopita nimesikia Harmonize ametoa nyimbo 42 siku kwa mwaka. Lakini ni kweli ni time yake, kwa sababu jamii inahitaji. Sababu muziki wao sasa hivi umekuwa ni big G, yani ta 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 tema ta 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 tema. Zingatia maokoto muda wako ambao huu nao.
Sasa hivi muziki ni kama Big G.
Nimetolea mfano lakini ni kweli. Unasikiliza wiki hii, wiki ijayo kule lete nyingine. Wiki ijayo ni mfano tu.
Zamani wasanii mlikuwa hamshindi studio. Sasa hivi wasanii wanashinda studio, ni ngoma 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 ngoma. Inaleta picha gani hii?
Wanashinda studio unarekodi lakini nyimbo nyingi. Sisi tunashinda studio zamani unarekodi nyimbo moja. Sasa hivi mimi naweza nikaenda studio nikaandika hata nyimbo 4 nikarekodi.
Sioni kolabo na wasanii hawa vijana hawa. Kitu gani ambacho kinapelekea Mheshimiwa Temba haufanyi kolabo na wasanii hawa ambao wapo sasa hivi wanaonekana wanafanya vizuri?
Labda haijafika time labda, lakini ukiona wengine ambao tumefanya nao ni watu ambao unawapata kwa muda ambao unahitaji. Unajua nao ukiangalia mambo yamekuwa mengi, sisi ni watu wazima wakubwa, ukiangalia wengine ni watoto wetu wadogo, wengine unaweza unawazaa. Kwa hiyo unaweza kusema kuna shida ya kupishana kwenye age na time. Kwa hiyo inabidi management yangu au na wale ambao nataka nifanye nao kazi, arrangement ziwe nzuri ambayo tunaweza tuka negotiate tukafanya kazi nzuri.
Lakini sio kwamba kuna shida kwa upande wangu mimi, hapana. Ni time tu haijafika, kwa sababu muziki sasa hivi imekuwa ni big business. Ukiangalia wenzetu wanavyofanya hawa vijana wa sasa hivi na sisi tulikuwa tunafanya ni vitu tofauti. Kwa wenzetu wanajivunia sana namba vijana wa sasa hivi, kwa sababu muziki umebadilika kwenye masuala ya digital platform hizi. Kwa hiyo mwingine anaona nikienda pale kwa yule mkongwe mzee yule nitapoteza namba zangu au nitampa namba yeye. Kwa hiyo ndio challenge ambayo ipo, lakini mimi sina shida. Mungu akipanga jambo litafanyika.
Kwa hiyo ngoja, wasanii hawa kwa mtazamo wao wakiona kwamba nikifanya collab na Mheshimiwa Temba huenda nikapoteza baadhi ya namba.
Hilo ni kitu ambacho mimi nahisi. Sio kama nawasemea, ni kitu ambacho mimi nahisi. Sababu naona interview zao wengi wanaongea hivyo, na wengi naona wasanii wa Kongo wanalalamika, wasanii wadogo wanawaita, kama wanawadharau, wengine wanawakimbia, wengine wanafanya hivi. Kwa hiyo nimekaa nikachekecha nikaona hiki kinawezekana ni hicho. Kila mtu anajivunia ile upande wake. Kwa sababu mtu mwingine unaweza kufanya collab na mtu kumbe ndio unaenda kupotea, yani unajiharibia ujue.
Temba.
Hiyo ipo kweli. Unaweza kufanya collab na mtu kwa wewe ndio, yani wewe mkubwa ndio unajiharibia kwa yule unashirikiana naye. Kwa sababu labda ana tabia hovu. Umeelewa bana? Au mmefanya collab nyimbo inatoka tu unasikia mwenzako kafanya kitendo kibaya na jamii inakuharibia wewe. Kwa hiyo lazima ulinde sana CV yako. Sababu mimi naamini kila kitu kina wakati, unatakiwa uheshimu wakati. Mimi nilikuwa na wakati wangu na vijana sasa hivi wana wakati wao, tuwape nafasi wafanye. Kama wewe the legend unaweza kupambana nao au kwenda nao sawa, sogea nenda nao, kaa na uwaridi unukie. Shida wasanii sisi wengine wa zamani au wakongwe tunataka competition ambayo labda wewe huiwezi. Ruti ndefu, pumzi ndogo, hutaki kukubali. Ndio bwana, nyoa kiduku hutaki kukubali. Paka nywele dao hutaki kukubali. Sasa muziki nao una aina yake ya biashara unajua. Wenzetu sasa hivi ukiangalia kwenye mavio huku ni vijana ambao wanafuatilia muziki miaka 18 mpaka 21. Sasa hivi kuna wenzetu sisi tulioanza nao miaka 46, 51. Ni ngumu kumconvince kijana ambaye yuko chuo sasa hivi ninavyokuambia, kama hapa UD ukamwambia bwana msikilize mtu fulani, ukatoa mtu fulani. Yaani wewe unapotoa nyimbo mpya kwa yule kijana ambaye ndo anaingia Google au anaingia kustream nyimbo yako fanya nini? Yaani wewe ndo kama unaanza upya, hakujui.
Yaani ma legend hawataki kukubali kwamba muda wao umeisha.
Baadhi, sio wote. Sio muda umeisha, lazima uji squeeze. Kuanzia muonekano, mavazi. Umeelewa bwana? Wewe ulivyo, ukae sawa na vijana ufanye. Wewe mtu anavaa huku chini nguo imebana, huku chini ni bwagile. Kwa hiyo kama wewe legend unataka kwenda hivyo sawa. Sasa mimi na watoto sasa hivi yuko form 4. Kwa hiyo inabidi nifikirie nifanye nisifanye. Umeelewa bwana? Unaangalia wewe kijana na hit sasa hivi yeye ndio sawa na umri wa mtoto wako. Kwa hiyo lazima utumie akili. Lakini hamna kinachoshindikana. Snoop Dogg alifanya featuring na Chris Brown. Umeelewa bwana? Nyimbo zikawa hit. Michael Jackson kabla hajafa alisema nitaimba na wote walioniiga. Bahati mbaya Mungu amemchukua, lakini nazo zingekuwa ni hit. Lakini wale wana mipango. Sasa sisi ma legend huku tunataka kutumia nguvu. Kidogo hasira, unaenda kulalamika kwenye mitandao. Muziki ni akili, kwa sababu ni biashara kubwa yenye pesa. Inahitaji
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.